Tujiweke vizuri siku ya kukutana na mtani, tuwe tumekaa imara sio kama tutafanya mambo yetu ya soko la maana na mechi kama hizi. Mimi mambo ushirikina siamini, ushirikina siamini. Au kama ndio tuwachezee mechi zetu tuache acheze. Lakini sisi tunataka kila mechi tushinde. We are the champion. Sisi ndio mabingwa, tunatetea ubingwa wetu kwa muda miaka tena mingine mitano. Umeona bwana, mambo yakiwa mazuri na tuwakilishe nchi yetu ya Tanzania. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Muchacho baba lao.
Lakini unateteaje ubingwa ukiwa unashinda kwa kusuasua?
Na tutautetea hivyo kwa kusuasua, lakini tutaupata ubingwa wala msio na wasiwasi. Wamebana wameachia, wamebana wameachia. Kwa hiyo ni
Wanatakiwa watambue majukumu yao, waweze kujituma kwa hali na mali ili waweze kuletea mafanikio klabu yetu na timu yetu kwa Simba ya Simba Sports Club. Na kama watakuwa wanaendelea na mchezo kama huu, itakuwa shida kuutetea ubingwa wetu, kwa sababu tumeona aina ya mchezo wanavyocheza na kujituma kwao. Leo umeona tumecheza mpira, tunashukuru Mungu tumepata pointi 3, lakini natakiwa wachezaji wazidishe juhudi, waweze kujituma kwa hali na mali ili waweze kuletea mafanikio yetu timu yetu ya Simba Sports Club. Umeona kabisa aina ya mchezo wanaocheza, kama watacheza hivi hivi basi hata katika kombe la shirikisho patakuwa na shida kuweza kuvuka. Kwa hiyo wanatakiwa watambue, wajitume, wajitolee kwa hali na mali ili tuweze kuletea mafanikio timu yetu ya Simba.
Alikuwa anampoteza, leo kaingia, wana Simba wote tumefurahi. Na ukiangalia ile assist ni ya kwake, sababu yeye ndo alopiga mpira, Meddie Kagere akananiwa akapiga mbizi na kufunga lile goli. Kwa hiyo tunakwenda kwenye makubwa zaidi. Tushaanza sisi, koki ishafunguka, basi lazima watayaoge.
Umezungumza kuhusiana na idadi ya pro kwenye game. Hii kauli mbona inakuwa inaleta maswali, ina maana gani?
Tunaonaga hawa ndugu zetu wa utopolo wanasemaga hao wanachezesha pro 8, sijui 9, sijui nini. Sasa tunawaambia leo tumekuja kwenye mechi ngumu na Namungo ni timu nzuri, inajulikana uzuri wake. Tumeanza na pro watatu na wachezaji wote wa Tanzania wa hapa wameanza na matokeo tumepata.
Umezungumza kuhusiana na uwepo wa Ibrahim Ajibu Migomba kwenye kikosi siku ya kwanza leo na assist ile pale. Kwa nini umezungumza kwamba mzungu alikuwa anampoteza wakati kulikuwa kuna mchezaji pia anatakiwa kugombea namba nafasi ile?
Wachezaji wote, kuna mechi nyingine unaweza ukasema basi hii anajaribu na hii anajaribu, anajaribu ili mradi uone kuona je anaweza kuperform vizuri, lakini alikuwa hata nafasi ya kuvaa jezi hapati, anakaa jukwani. Leo kapata nafasi, kakaa, kaingia sabu, kafanya makubwa kabisa, katafuta assist nyingi lakini tumekosa, lakini pia amehangaika na kupiga assist moja, tumepata matokeo. Tumekosa magoli mengi. Yule kipa imekuwa kama pweza, ukimvua lazima umpige pige kwanza alainike ndo umkaange. Ndo tulichokifanya leo hapa uwanjani kwa Mkapa.
Mmefurahia sana katika kuingia kwa Ibrahim Ajibu katika mchezo huu, lakini vipi kwa Dennis Kibu Kibdi ambapo mwalimu leo amemtanguliza pia, uwezo wake mnautazamaje?
Kila mtu macho yake mazuri, hamna mwenye macho ambayo haoni vizuri. Kibu ameonyesha kiwango kikubwa, ndio maana ukaona kwenye mechi ameweza kumaliza. Kaonyesha anajua kudrive, anaweza kutoka mmoja mmoja. Hii ni dhahabu kwa Tanzania. Mbele ya safari atakuwa ni mchezaji mkubwa kabisa. Nadhani hatoweza kucheza hapa, atacheza kwingine. Kwa hiyo
Kadi nyekundu hii leo ilikuwa inastahili katika mchezo.
yes, kwa sababu amecheza mchezo ni mbaya ule. Nakumbuka kuna mechi nadhani kama ya River kuna mtu aliruka kama vile akapigwa red card. Kwa hiyo ile kadi imestahili, lakini kadi ya jana hamjaiuliza. Kadi ya jana haikustahili kwa sababu watu wamepushiana na mwili, walikuwa wanakimbia, wamepushiana, akadondoka, amepewa red card.
Tumemwona leo baada ya ujio wa Ibrahim Ajibu Migomba, pira biriani linaanza kurejea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi endapo Ibrahim atakapokuwa akicheza dhidi ya Real Bwari ya Super Maestro. Labda nyinyi kwa upande wenu mnalidhani tukienda katika michuano mikubwa CAF Confederation Cup tunaweza tukafanya makubwa zaidi ya yale tulikuwa tukitarajia?
Yes, kwa sisi wana Simba tunaamini, ujue tuna kocha mpya na uzuri wake sasa hivi kutakuwa na break kidogo. Kwa hiyo kocha atapewa majukumu, atafanya majukumu yake kwa wachezaji vizuri, kwa sababu huwezi kuwa kuonja ikawa kama chumvi. Saa hiyo hiyo kore, haiwezekani. Kwa hiyo tunategemea kufanya makubwa kocha, kwa sababu Simba haina wachezaji wabaya. Ndio maana unamuona Ajibu alikuwa hapati namba, lakini leo kapata namba akafanya vizuri. Mimi sidhani kama Simba kuna mchezaji ambaye wana Simba hawamtaki. Kila mchezaji wa Simba kwa wana Simba wote ni lulu. Tofauti na wenzetu maneno yao mengi ya kujiga.
Lakini hamna chochote. Umeona huyu nani Kisheta ametangaza sijui goalkeeper wao ana Saiti Mila, lakini tumekuja kugundua kwamba misikio walu sio Saiti Mila tena. Kafungwa goli la kijinga tumeona sisi. Hakuona Saiti Mila, haikuona. Kwa hiyo alivyoyaona yametanuka akajua ile ni Saiti Mila, kumbe misikio walu bwana.
Ni mchezo wa tano sasa. Aishi Salum Manula hajaruhusu goli hata moja, lakini kwa upande wa watani nikizungumzia Dar es Salaam Young Africa, Screen Protector Diarra hapo jana ameruhusu nyavu zake zitikisike dhidi ya Rashid Juma. Je, kati ya Diarra pamoja na Aishi Salum Manula nani ni bora zaidi kuliko mwenzake mpaka hivi sasa tunavyozungumza?
Yule Aishi, yani ukisikia mpaka anaitwa Air Manula, basi ni goalkeeper ambayo Tanzania hapa sio hapatakiwi kucheza hapa. Umeona? Ndio maana afungwi hivyo. Aishi Manula ni goalkeeper mzuri na kila itakapofika kwenye kipa bora atachukua zawadi back to back, back to back. Ataendelea kuchukua tu. Hana mfano wake. Tumemuona yule masikio walu jana amefungwa na ataendelea kufungwa. Unajua sasa hivi wanavyokwenda ni mwendo wa bahasha tu, hizi bahasha. Hizi bahasha kuna kipindi zitakata kama awamu ile unbeaten wamekuja mpaka mzunguko wa kwanza hawajafungwa, lakini ilivyofikia ya pili basi alikuwa anaanguka kama kutila mnazi. Maisha ya utopolo kila siku nakwambia ni kama mbu, siku tatu duniani, siku nne ahera.
Aishi Salum Manula unazungumza hastahili kucheza katika ligi hii. Je, bao la jana la Feisal Salum Abdallah Fei Toto, je, anastahili kubaki katika ligi kuu NBC?
Inawezekana na mabeki walikuwa nani? Wale jamaa walivunjwa mguu, wameshindwa kuziba, kapata nafasi, kautenga mpira, kapiga, kafunga. Kwa hiyo magoli yale, si unamuona Kibu anavyopiga yale mashuti? Ehe, magoli yale unaweza ukafungwa, lakini kwa uwezo wa Aisha, kwa kuwa ni Air Manula, mimi na hakika ile, kwa sababu yule kila siku yeye anawekwa gizani alafu anarushiwa karanga, anadaka, anarushiwa karanga, anadaka. Vitu kama vile ana drive tu, anaigusa inatoka kona. Kashavifanya vingi, kama unakumbuka Simba na Al Ahly, hapa na hapa aligusa tu kidogo ikaenda nje. Vitu vile kashavifanya vingi, ndio maana anaitwa Air Manula. Kule kwenda kwa kipa kwenda kule mbali. Ujitolee. Kwa hiyo Aishi Manula vile vitu anavifanya.
Mimi nataka tuzungumzie katika mchezo wa hii leo, chemistry ya Onyango pamoja na Kennedy, pengine tusahau uwepo wa Pascal Wawa kiwanjani.
Pascal Wawa amefanya vitu vya ajabu, wote wameona wana Simba na makocha wameona, lakini Simba haina shida ya beki kama wenzetu Topolo watategemea ni hao hao tu, lakini Simba haina shida. Unamuona Kennedy anavyofanya vitu vikubwa, mipira ya juu anakwenda, tackling anapiga, ukisema Onyango alkadhalika anafanya hivyo hivyo. Umeliona lile jitu la mtumba lina kadi, linatumikia kadi, lakini bado Simba itafanya vizuri. Na yule Wawa na hakika katika mechi mbili hivi atajifunza na atafanya vizuri, kwa sababu Wawa sio beki mbaya, Wawa ni beki mzuri ambaye watu wote wanaona kwa uwepo wa Wawa. Lakini hapa katikati ukishavurunga basi unakaa pembeni, anacheza mwenzako. Ndio ukubwa wa Simba.
Mchezo ulioisha dhidi ya Polisi Tanzania, wekundu wa Msimbazi waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Tuliona uwepo wa Jonas Jason Mkude pale katikati katika dimba ndio uliweza kuchangia, lakini leo pia tunaangalia uwezo bado wa mchezaji pia na wenyewe unaendelea kutawala ndani ya dimba. Yapi tutarajie kutoka kwake Tadeo Lwanga? Huenda akipona atarejea katika kikosi cha First 11.
Mara nyingi Tadeo anakuwa anapata majeraha mengi, anapata mara kwa mara anapata majeraha na kutolewa. Lakini kwa Jonasi mimi nina hakika kwa Jonasi ile namba yeye kashachukua, kwa sababu Nungunungu anacheza namba 6, anacheza namba 8. Kwa hiyo kwenye namba 6 akikosa namba 8 atacheza. Kwa hiyo ina maana ujio wa Jonasi wana Simba wote wanafurahi. Leo tumemuona Jonasi akicheza, akipiga pasi fupi fupi na akichungulia, akipiga mirefu pia, ambayo watu wapite wakapige cross. Kwa hiyo uwezo wa Jonas Mkude ni mkubwa mno. Akiacha tu utoto utoto, basi Jonas atafika mbali.
Huenda sasa Jonas Jensen Mkude akicheza namba 8, Lali Bwari atacheza namba ngapi?
Inategemea, kikosi cha Simba ni kikubwa, kwa sababu ukisema hivyo Rally Bwalya au ukisema nani Molson unampanga wapi? Acha Molson, Dirunga anafanya vitu vizuri, atacheza wapi? Yuko Muhiru. Simba ni kikosi kipana. Kocha anaangalia nani ametrain vizuri mazoezini, amefanya vizuri, basi atakayompanga wana Simba tunafurahi. Hatuwezi kusema huyo usimpange, haiwezekani. Kocha yeye ndo naniu, akikaa na Selemani Matola, Guardiola, kocha ambayo mwenye mzawa anayojua wachezaji wake, katoka nao tokea mbali na anajua mpira. Akikaa anajua leo aanze huyu, aanze huyu, yoyote atakayoanza ni sawa, kwa sababu
Shukrani sana.
Mnaitwa makolo, wao wanaitwa utopolo. Hii ikoje hii? Ujumbe neno la mwisho.
sie tunawaita manyakanga, sie kama makolo wajomba, manyakanga wa kike. Asante sana.